Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.
Wayasalunaka ani ruhi quli ruhu min amri rabbi, ay yasaluka ya Muhammadul kuffar ani ruhi ma hiya. Roho ni nini? Wama haqiqatuha, ni upi uhakika wa roho? Faqul lahum innaha min al-asrari al-khafiya, roho ni katika vitu vya siri vilivyofichikana. Allati la ya'lamuha illa rabbul bariya, hakuna anayejua roho isipokuwa Bwana wa viumbe. Wama utitum min alilmi illa qalila, na hamkupewa nyinyi katika ilmu isipokuwa mmepewa ilmu chache. Ilmu yenu haiwezi kufikia kujua uhakika wa roho ni nini. Wama utitum min alilmi illa qalila, ay wama utitum ayuha nnasu min alilmi illa shay'an qalila, lianna ilmakum qalilun binnadhari ila ilmi llah, ilmu yenu ni ndogo sana kulinganisha na ilmu ya Mwenyezi Mungu. Imekuja katika suratu Isra au suratul Israi, qul law kana albahru midadan likalimati rabbi lanafida albahru qabla an tanfada kalimatu rabbi wala kafi. Tayib, qul law kana albahru midadan likalimati rabbi lanafida albahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Yani bahari ingelikuwa ndiyo wino wa kuandikia maneno ya Allah, basi maneno ya Allah yangelibakia bado hata kama zingeliongezwa tena bahari. Katika suratu Luqman anasema walau annama fil ardi min shajaratin aqlamun, lau ingelikuwa miti iliyomo katika ardhi ndiyo kalamu za kuandikia maneno ya Allah. Walbaharu yamudduhu, na bahari alafu iongezewe iongezewe, min baadihi, baada ya bahari zilizopo duniani, sab'atu abhurin, ziongezwe bahari saba. Ma nafidati kalimatullah, zikaandika maneno ya Mungu, bado maneno ya Mungu yasingelikwisha. Kwa hivyo mwanadamu ilmu aliyopewa ni ndogo sana ya kumsaidia kumjua Mola wake na kuweza kutekeleza twaa na kuweza kutambua kwamba alipo anapita na atakwenda katika maisha ya milele. Bahati mbaya iliyopo, hiyo ilmu ndogo aliyopewa ili amtambue Mola wake na kuweza kutekeleza twaa na kujua kwamba hapa anapita, ilmu hiyo sasa haina nafasi ya kusomwa wala kusomeshwa. Watu sasa wanasoma ilmu za dunia za kutengeneza ubwabwa, za kutengeneza mchuzi mwekundu. Watu wameona Hata elimu ya kwetu haina nafasi tena. Mtoto wake mtu anamtoa toka ana miaka 3, anampeleka nasari nje ya nchi, anarudi hapo kashakuwa na digrii au dokta. Akirudi atafutiwe mahala patakapokuwa panapita mchuzi mwekundu, na yeye yale mapema. Alafu anakaa anajisifu, mie mtoto wangu bwana nimemuandaa bwana, nimemfanyia mipango mizuri ya maisha yake. Hujamfanyia mipango mizuri, umemuangamiza mtoto wako na we mwenyewe. Alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, wal ahmaqu man yutbi'u nafsahu hawaha. Mwenye akili za kweli ni yule anayemuandaa mwanawe kuiangalia safari ya akhera. Hata kama utamsomesha hizo ilmu nyingine, lakini uwe na uhakika huyu mwanangu anamtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Ufanye hivyo. Tumefahamiana? Kinyume na hivyo ndo dunia unaiona. Akiondoka simba anakuja chui. Huwezi ukasema ninapumua. Basi afadhali hata ya simba, manake hawezi kupanda juu. Chui anakufata huko huko kama hujajua. Umefahamu? Ndo dunia ilipofika hapo. Unaweza ukasema huyu simba ana afadhali. Kwa nini? Ukipanda juu ya mti simba anaweza akaamua nitakusubiri hapa mpaka asubuhi, potelea pote. Na wewe ukiona unaweza ukachukuliwa usingizi kule, unavua shati unajifunga na ule mti. Ushafahamu? Lakini sasa akiondoka simba anakuja chui. Chui ukipanda juu huja wa salama, anakufata huko huko chui, aenda kukushusha. Umefahamu? Tayeb. Wama utitum minal ilmi illa qalila wala in shi'na, anasema Allah subhana, neema tuliyokupa ya kukuteremshia wahai, kama tunataka nasema lanadhabanna, sio? Tayib, kama tutataka, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake lanadhahabanna, tunaweza tukaondosha billadhi, kile ambacho auhaina ilaika, ambacho tumefunua wahai kwako, thumma la tajidu laka bihi alaina wakila, kisha hutompata mtu wa kukutetea kuja kwetu. Kwa nini umemnyang'anya wahai huyu? Hutompata. Anasema wala in, kama tutataka lanadhahabanna, tunaweza tukakichukua billadhi auhaina ilaika, ay law aradna lamahauna, tungelifuta hadha alquran, hii Qurani alladhi huwa minnatu rahman, ambacho ni kipawa cha Allah, min sadrika, kutoka katika kifua chako ya Muhammad. Fa inna dhalika fi qudratina, hilo liko katika uwezo wetu. Thumma la tajidu laka bihi alaina wakila, kisha hutompata mtu wa kusimama na wewe kukutetea. Ai la tajidu man yatawakkal alaina bistirdadihi wa raddihi ilaika baada dhahabihi. Taibu anasema hivyo, illa rahmatan min rabbika, lakini rehma zinazotoka kwa Mola wako. Taraknahu, tumeiacha Qur'ani mahfudhan, ikiwa imehifadhiwa fi sadrika wa sadri ashabika. Inna fadlahu, hakika ya ihsani zake Allah, kana alaika kabira, ihsani za Mungu zimekuwa kubwa kwako. Wanawazuoni wanasema aya hii khitabu inaelekezwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini makusudio wanakusudiwa ummati Muhammad. Usijifaharie ulichopewa na Allah.
Ukawaona watu wengine wote hawana akili, ukawaona watu wengine wote hawakusoma, ukawaona wajinga. Mungu akitaka hicho alichokupa anaweza akakunyang'anya. Sawa? Kuna watu walikuwa katika vyeo vya uongozi mpaka ikadhaniwa kwamba wao wana mirathi katika nchi fulani ya baba yao. Maana yake akitoka kiongozi huyu akija huyu yeye yumo, akitoka huyu akija huyu yeye yumo, akitoka huyu akija huyu yeye yumo, mpaka wakajengeka kibri. Lakini Mungu alipotaka wamesahauliwa, utafikiri wameshakufa. Kwa hivyo usifanye kibri kwa sababu Mungu amekusogeza usoni, bali wewe ndio unatakiwa uwe mnyenyekevu zaidi, uwe mnyenyekevu zaidi. Wale watu uwaone wao ndio wakubwa, wao ndio waheshimiwa, wao ndio wenye thamani kuliko wewe. Ndio unavyotakiwa uwe hivyo. Kwa sababu gani? Hicho ulicho nacho usifikiri umekipata kwa mipango yako, ni Mungu aliamua upate. Tumefahamiana eh? Ay fadlullahi alayka adhim haithu anzala alayka alquran, ameteremsha Qurani. Wa a'taka almaqama almahmuda, akakupa na nafasi hiyo almaqama almahmuda. Waja'alaka khatama almursalina, akakufanya wewe kuwa ndiyo mtume wa mwisho. Wa sayyida alawwalina walakhirina, akakufanya wewe ndio bwana wa mwanzo na wa mwisho. Walmaqsudu bil aya, makusudio ya aya alimtinanu ala rasuli bilquran, ni kuneemeshwa, kukumbushwa neema bwana mtume ya neema ya Qurani. Watahadhiru lahu, na anahadharishwa minatafriti fi, asiende kinyume. Walkhitabu lahu, lakini anayezungumzwa bwana mtume alayhi salam. Walmuradu ummatuhu, wanaokusudiwa ni ummati wake. Kwa hivyo maisha yako yote, katika nafasi zako zote, katika mapato yako yote, isikupelekee akili yako na sheitani ukaona kwamba kwa sababu ya elimu niliyofikia nimestahiki nikae mahala hapa. Wako wenye elimu kuliko yako wewe, lakini bado wanahangaika kuuza tungule sokoni. Wako wenye elimu kuliko wewe, bado wanahangaika kwenda kuchukua madagaa na kutembeza mtaani. Na kuna watu hawana elimu, wamemalizia form 4 sasa hivi wakipita wao, wewe unaweza ukaambiwa simama kwanza, kuna watu wanataka kupita. Umefahamu? Kwani njia haitoshi, unaambiwa simama. Qul, sema Muhammad, anaambiwa bwana mtume kuhusu utukufu wa Qur'ani na nafasi ya Qur'ani na ijazi ya Qur'ani. Anaambiwa sema, utangazie ulimwengu, la inijtamaatil insu wal jinnu, kama watakusanyika majini wa dunia nzima, tena wale wasomi wao, wal insu, na wanadamu wa dunia nzima, tena wale wasomi wao, ala an ya'tu bimithli hadha alquran, wakae pamoja kama wanajifungia mwezi, kama watajifungia miezi mitatu, ala an ya'tu bimithli hadha alqurani, kwa madhumuni baada ya kikao chao hicho watoke na kitabu, watoke na miongozo inayofanana na miongozo sahihi ya Qur'ani. La yaatuna bimithlihi, hawawezi kuleta miongozo iliyo na faida mfano wa Qur'ani, hawawezi kuleta hukumu zilizo za haki kuliko za Qur'ani, hawawezi kuleta sheria zilizo sahihi kuliko Qur'ani. La yaatuna bimithlihi Walau kana ba'dhuhum li ba'dhin, hata kama watasapotiana. Kwa hivyo ilikuwa Qur'ani aliyoileta Allah katika dunia iheshimiwe na ipewe nafasi yake, kwamba kumbe Qur'ani ndiyo katiba sahihi, na kama watu hawataishi na Qur'ani, hao watu wameangamia. Kwa sababu gani? Hata wakikusanyika wanadamu na majini wasomi, hawawezi kuleta hukumu, hawawezi kuleta sheria, hawawezi kuleta kanuni itakayokuwa sahihi inayofanana na Qur'ani. Kwa hivyo sisi maisha yetu, thamani yetu, utu wetu, kheri zetu zimo ndani ya Qur'ani peke yake, peke yake. Na kiongozi wetu Nabii Muhammad anaondoka katika ulimwengu, anatuhusia, anasema ninaondoka, ninawaachia vitu viwili. Kimoja kitabullah, riwaya moja inasema wa sunnati, riwaya nyingine wa itrati ahli baiti. Naondoka na kuachieni vitu viwili hivi, intamassaktum bihima falan tadhillu abada, kama hivi vitakuwa katika maisha yenu hampotei milele. Suala, nenda ukajiulize, sisi katika maisha yetu tunaishi na Qur'ani na suna za Mtume? Kama tunaishi nazo bado hatujapotea, alhamdulillah. Kama Qur'ani kazi yake kubwa kuswalia, kama Qur'ani kazi yake siku ya hutuba ya ndoa ndiyo kazi ya Qur'ani, ndugu zangu, tumepotea na hatuwezi kutoka huko tukiwa salama kama hatujarudi katika muongozo aliyouleta Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni nani atakayeturejesha watu turudi katika hukumu za Allah, watu tuongozane kupitia kitabu cha Allah, watu tufanye biashara kupitia miongozo ya Allah? Nani atakayeturejesha huko? Hilo ndiyo suala gumu la kujiuliza. Allah subhana anasema, walaqad sarrafna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathal faaba aktharu nnasi illa kufura. Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad sarrafna linnasi, maana yake anaapa Mola wetu muumba, Mola wetu mtukufu anaapa, anasema wallahi, hakuwa na wajibu wa kuapa Mwenyezi Mungu kwa sababu maneno yake ni haki, maneno yake ni kweli. Lakini kwa kuwa binadamu imejengeka imani yetu, ili mtu aaminike kuwa huyu ni mkweli, aape. Ndio maana wakati mwingine hata watu ambao tumewazoea kuwa ni waongo, lakini huonekana wakaapa, inaonekana hivyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anaapa, walaqad, kwa hakika, wallahi, sarrafna ay bayanna, tumebainisha na kuweka wazi, linnasi, kwa faida ya wanadamu, sio kwa faida ya wanyama wengine, wanadamu. Walaqad sarrafna linnasi, kwa ajili ya wanadamu. Allah anasema bayanna lahumul hujaja, tumebainisha kwa maendeleo ya wanadamu, kwa faida za wanadamu, kwa maslahi ya wanadamu, kwa kheri za wanadamu. Alhujaja, tumezibainisha hoja mbalimbali. Tukileta hukumu tunaweka na sababu ya hukumu hiyo, tukileta sheria tunaweka sababu ya sheria hiyo. Walbarahina, tukaleta na hoja, dalili alqatia, zenye kukata masala Ya wenye kuuliza. Wawadhahna lahumul haqa, Mungu anasema wallahi tumewabainishia na kuwawekea wazi haki ni ipi, batil ni ipi, halali ni ipi, haramu ni ipi, anayetaka kwenda peponi apite njia ipi na anayetaka kwenda motoni ashike njia gani. Tumebainisha hilo, anasema Allah. Wawadhahna lahumul haqa bil ayati, kwa dalili mbalimbali, walibari, na mazingatio mbalimbali, watarghibi. Ndani ya Qur'ani zimekuja aya za kuwaraghibisha watu, zinaelezea pepo na neema zilizomo ndani yake na makazi watakayoishi watu wa peponi. Lakini watarhib, zimekuja aya zinazoelezea uzito wa moto na namna ya maisha ya motoni na namna watu watakavyotolewa roho wa motoni na namna watakavyoishi kwa tabu makaburini. Lakini Allah anasema pamoja na yote haya, fa aba aktharu nnasi, walio wengi wamekataa kuishi na mafunzo haya aliyoyaleta Allah subhanahu. Wameamua kuchagua mafunzo na maisha yao wenyewe, wengi katika dunia. Mungu anatangaza hivyo, faaba, wakakataa, aktharu nnasi, walio wengi wameamua kuyakataa miongozo aliyoileta Allah subhanahu wa ta'ala, wameamua kwenda nayo kinyume, walio wengi, illa kufura, isipokuwa wao wameamua kupingana nayo miongozo aliyoileta Allah. Ay wa ma'al barahini alqaima walhujaji alwadhiha aba aktharu nnasi, wengi wamekataa, illa juhudan lilhaqi, isipokuwa wao ni kuipinga na kuikataa haki, wa takdhiban lillahi wa rasuli, na maisha yao imekuwa kumkadhibisha Allah na mtume wake. Ukikataa hukumu aliyoileta Allah, maana yake unasema hukumu hiyo haina maslahi kwetu, haina kheri kwetu. Ukikataa sheria aliyoileta Allah, unamwambia sheria yako Mungu mbovu, sheria zetu ndio zinazofaa. Faaba aktharu nnasi, walio wengi wamekataa kufata hukumu za Allah, wamekataa kufata sheria za Allah, wamekataa kuhukumiana kwa kitabu cha Allah, wamekataa kuongozana kwa kitabu cha Allah. Walio wengi wamekataa, illa kafura illa kufura, naam, isipokuwa walio wengi wamekwenda kinyume na hizo amri za Mwenyezi Mungu. Ay wa ma'al barahin alqaimati walhujaji alwadhiha aba aktharu nnasi illa juhudan lilhaqi wa takdhiban lillahi wa rasulihi.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 003300. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.